Mtazamaji popote pale ulipo, asante sana kwa kujiunga nasi moja kwa moja kutoka hapa katika TV47 makao makuu jijini Nairobi. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi, ikiwa ni siku nyingine tena njema, matumaini yangu uko mzima buheri wa afya, ikiwa ni saa 5 kamili saa za Afrika Mashariki. Bila shaka unazidi kufuatilia matangazo haya kupitia mtandao wetu wa Facebook TV47 Live, na pale kwenye mtandao wa YouTube ni TV47 Live, na kwenye mtandao wa X ni @TV47KE @PaulKirobi. Mie nakukaribisha katika chumba cha habari. Kwanza kabisa tunaanza na taarifa ya kusikitisha huko maeneo ya West Pokot. Watu 10 wameripotiwa kufariki baada ya kufunikwa na mgodi ulioporomoka katika eneo la Romus, Pokot Kaskazini katika kaunti ya Pokot Magharibi. Shughuli za uokozi bado zinaendelea huku watu wengine wakihofiwa kuwa chini ya kifusi, ila chanzo cha kuporomoka kwa mgodi huo bado hakijajulikana. Susan Locho anaarifu mengi zaidi.
Hofu, majonzi na taharuki zimetanda katika eneo la Romus Pokot Magharibi baada ya mgodi katika eneo la Romus Pokot Kaskazini, kaunti ya Pokot Magharibi kuporomoka ghafla na kuwafunika wachimbaji waliokuwa wakiendelea na shughuli zao za kila siku. Kufikia sasa watu 10 wameripotiwa kufariki huku waokoaji wakiendeleza juhudi za uokoaji wakihofia kuwa huenda bado kuna manusura waliofunikwa ndani ya mgodi huo. Polisi, wahudumu wa Msalaba Mwekundu pamoja na maafisa wa kukabiliana na majanga wanaratibu operesheni hiyo inayokabiliwa na changamoto za miamba na udongo unaozidi kulegea. Hadi sasa chanzo halisi cha kuporomoka kwa mgodi huo bado hakijabainika, huku hofu ikiongezeka kwamba huenda idadi ya waliofunikwa ikawa kubwa zaidi. Tukio hilo linaibua tena maswali kuhusu usalama katika maeneo ya uchimbaji madini nchini. Susan Locho, TV47.